Hey, we hey, hey. Harusi yenyewe umeozeshwa na mchango, harusi yenyewe umeozeshwa na upendo, harusi yenyewe umeozeshwa na imani ya kidini. Halafu wewe unaruhusu mchepuko, mwanamke ambaye hujamuoa unamfanyisha madharau mbele. Afadhali hata ungekuwa umemuoa, hmm? Afadhali hata ungekuwa umemuoa. Ndio mimi kila siku huwa nasema, unapokuwa kwenye ndoa shetani atakutingisha, atakutingisha mpaka ile ndoa ikatike. Na unapokuwa haupo kwenye ndoa, shetani atakutia kidole cha pua kitokeze na kwenye matako, anakuchezea, anakuchezea. Sasa tulia babu, uchezewe na shetani. Maanake mwanamume akiwa kwenye ndoa, bali aheshimu ndoa yake, anaheshimu mchepuko, eh? Bali aheshimu ndoa yake, anaheshimu mchepuko, hmm? Yaani wewe ni mwanadamu ndio, mitihani iko, lakini uwe na ile heshima. Ujue mimi nimeozeshwa mke wangu huyu, nimeozeshwa na familia. Wanaume wengi sana wanapitia kwenye ndoa huwa hata shilingi mtu hana, hata shilingi mtu hana, eh? Na wengi pia ile ndoa mtu huwa haitaki. Mm? Ni ile basi oa, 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 eh? Kina madada, kina mashangazi, kina kaka, wajomba, majirani, maustadhi, basi ndio yuona haya yuaoa. Akishaona utamu wa ndoa sasa ndo ajitia, he, mke wangu nilikuwa nampenda. Tulia sasa, sasa tulia, ujue faida ya chumvi, ujue thamani ya chumvi, eh? Tulia sasa ujue thamani ya chumvi. Uliona sukari ukaona chumvi haina thamani, chumvi ina thamani yake. Siku ukikosa utaijua thamani yake. Wanaume wengi mnaozeshwa hamna hata pesa, hamna hata shilingi, hamna hata chochote. Kaka watu, mwanamke alikuwa anakufulia, anakuogesha, umekuwa mweupe, sasa uko mweusi kama chungu. Haya sasa tulia mwenzangu, uione thamani ya chumvi. Hey, sukari hapa unamposti ge, sukari hapa unamposti ge. Sukari yataka hela, sukari yataka hela, lakini chumvi yataka matumizi.
Salamu alaikum, ndugu zangu ambao mnaniangalia muda huu, ni kijana wenu Ibra maarufu kama Swaibu Jaje, wengi nadhani mnanitambua. Nakumbuka mara ya mwisho nilikuja hapa kuwaambia kwamba nitakuwa na ndoa ambayo alhamdulillah tunamshukuru Mwenyezi Mungu ilifanyika, lakini leo hii pia nakuja tena hapa, sio kama kutafuta kitu ambacho labda ni kiki, ila nasema kwamba nimeamua kuachana na aliyekuwa mke wangu talaka mbili, kwamba ilikuwa moja na moja mbili. Kwa hiyo sio kama namuacha kwa lengo labda nilikuwa sijampenda, hamna, lakini kutokana na vitisho au mambo ambayo yametokea hapa katikati, migogoro, nimeamua kumwacha talaka mbili na nimeamua.